Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 20. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 20. Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Naomba nisome ule mstari wa 13. Haleluya. Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo. Najua Biblia yako imeandika maneno haya. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mikononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Kiswahili cha kisasa kinasema, wakati ule ule nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli na kutangaza, hivi ndivyo asemavyo Bwana, je, unaona jeshi hili kubwa? Nitaliweka mikononi mwako leo, nawe ndipo utajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Na mimi nataka nikuambie kitu hapa ambacho kitatuingiza kwenye maombi ambayo yatakwenda kuvua kila ambacho kimekuvaa. Yamkini umeona ya kwamba wale wanaokuvamia ni jeshi kubwa sana. Yawezekana ugonjwa ambao unaona unakushambulia au unakunyemelea ni mkubwa sana, ni mfano wa jeshi kubwa sana. Inawezekana unaona kabisa kwamba mambo yanayokuzunguka yanafananishwa na jeshi kubwa sana. Hebu fikiri kwamba ni kitu gani? Inawezekana ni wachawi wameamua kuja kwenye nyumba yako, makazi yako, biashara yako, au ofisi yako, au kwenye ndoa yako, au kwenye uzao wako kufanya jambo fulani, na ukiangalia wana nguvu kubwa kuliko wewe, ni jeshi kubwa. Inawezekana kuna hali ya umaskini mkubwa, ugonjwa mkubwa, au changamoto fulani kubwa, mkosi mkubwa, balaa kubwa, nuksi kubwa. Inawezekana ni laana fulani kubwa ambayo mbele yako unaiona, unaona kabisa kwamba hapa hili jaribu ni kubwa, siwezi kuvuka. Biblia inasema hapa ya kwamba wakati ule ule nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli na kutangaza, hivi ndivyo asemavyo Bwana, je, unaona jeshi hili kubwa? Nitaliweka mikononi mwako leo. Wakati huo Ahabu alikuwa anashindana na Ben-Hadadi. Huyu Ben-Hadadi alikuwa ni mfalme wa Washami au mfalme wa Shamu, ambaye alikuwa anapambana na mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu. Na Mungu akamtumia nabii kwenda kusema naye juu ya vita vilivyokuwa katikati yao. Ngoja nianze kutangazia mapema kama neno hili linavyosema ya kwamba Mungu leo anakwenda kuwatia maadui zetu mikononi mwetu. Na si tu kwamba atawatia mikononi mwetu, no, tutawashinda. Na si tu kwamba tutawashinda, tutawaangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe count au hesabu chochote kile ambacho ni changamoto kwenye maisha yako, mbele yako, katikati yako, chochote ambacho ni changamoto, hicho ni sawasawa na jeshi la maadui. Na Mungu yuko tayari saa hii kuatia mikononi mwangu, kuatia mikononi mwako. Nini ambacho unawaza ambacho umekuwa ni kiu na haja ya moyo wako Mungu akutendee, kilichoko mbele yako ambacho kimekuwa ni changamoto, kimekuwa ni vita, kimekuwa ni mashindano, kimekuwa ni upinzani. Ni kitu gani ambacho kimejitokeza mfano wa jeshi? Oh, sikiliza habari hizi njema. Mungu amewatia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Mikononi mwako. Mungu amewatia mikononi mwangu. Mungu amewatia mikononi mwetu. Inawezekana kabisa unapata changamoto kubwa kwenye eneo la mtaji. Inawezekana kwamba unapata changamoto kubwa sana kwenye eneo la kufungua biashara, kuanzia biashara. Inawezekana una changamoto kubwa sana kwenye eneo la madeni, au una changamoto kubwa sana kwenye eneo la umaskini. Hilo ni jeshi la ulimwengu wa giza. Mungu leo amewatia mikononi mwetu. Inawezekana ni kwenye eneo la ugonjwa, inawezekana ni kwenye eneo la kiroho, labda inawezekana kwenye eneo la maombi, eneo la kusoma neno, unakutana na changamoto kubwa sana. Ni jeshi linapambana na wewe. Sikiliza habari njema. Mimi nataka leo, pamoja na mambo yote tutakayo discuss na kuyaongea, ondoka na hili neno ya kwamba Mungu amewatia maadui zangu mikononi mwangu.
Amen.
Hebu tamka hilo neno
Mungu amewatia maadui zangu mikononi mwangu, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba wakati ule ule
kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba wakati ule ule nabii akamjia Ahabu mfalme
nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli.
wa Israeli. Sasa leo nabii amekujia wewe, nabii amenijia mimi,
Yes.
ambaye ni Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu.
na kutangaza hivi: hivi ndivyo asemavyo Bwana. Je, unaona jeshi hili kubwa ambalo liko mbele yako? Unaona hii changamoto kubwa ambayo iko mbele yako ambayo unajiuliza kwamba utavukaje? Unaona huu ugonjwa ambao uko mbele yako ambao umekuwa kama changamoto kubwa ambao unafikiria kwamba utaishaje, utayeyukaje, utamalizikaje? Unaona changamoto hii kubwa ya kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kuoa, kwenye eneo la kuolewa. Hili ni kama jeshi kubwa ambalo liko mbele yangu. Eneo hili la uzao ni kama jeshi kubwa liko mbele yangu. Eneo hili, jambo hili ni kama jeshi kubwa liko mbele yangu. Halo.
Amen.
Biblia inasema nitaliweka mikononi mwako leo, nawe ndipo utajua kwamba mimi ndimi Bwana.
Amen.
Nataka tuombe pamoja na wewe kwa kutumia mstari huo ya kwamba Mungu amewaweka maadui mikononi mwetu. Mungu amewaweka watesi wetu mikononi mwetu.
Amen.
Mungu amewaweka washindani wetu mikononi mwetu.
Amen.
Mungu amewaweka wale watupingao mikononi mwetu.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu Kristo kabisa, kwa kumaanisha Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neno ulilonipa, kwa neno ulilosema na mimi ya kwamba umewatia maadui zangu jeshi kubwa mikononi mwangu.
Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neno ulilonipa, kwa neno ulilosema na mimi ya kwamba umewatia maadui zangu jeshi kubwa mikononi mwangu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa ajili ya kila changamoto iliyokuwa mbele yangu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa ajili ya kila changamoto iliyokuwa mbele yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwatia mikononi mwangu jeshi hili linaloitwa magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya msimu, magonjwa yanayokuja na upepo.
Asante Bwana Yesu kwa kuwatia mikononi mwangu jeshi hili linaloitwa magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya msimu, magonjwa yanayokuja na upepo.
Bwana Yesu, hili ni jeshi kubwa la malango ya kuzimu.
Ee Bwana Yesu, hili ni jeshi kubwa ya malango ya kuzimu.
Asante kwa kulitia mikononi mwangu, naliweka chini ya nyayo zangu, naliangamiza, nalikanyaga kanyaga, naliharibu kila jeshi la magonjwa.
Asante kwa kutia mikononi mwangu, na kuweka chini ya nyayo zangu, naliangamiza, kanyaga, naliharibu kila jeshi la magonjwa.
Sikia neno la Bwana, mko mikononi mwangu, mko chini ya nyayo zangu, mko chini ya miliki yangu.
Sikia neno la Bwana, uko mikononi mwangu, uko chini ya nyayo zangu, uko chini ya miliki yangu, ninawakamata, ninawakamata kama Mungu alivyonipa neema kuwatia mikononi mwangu, na waharibu mipango yenu, ninaharibu mikakati yenu, ninaharibu.
Ninawakamata, ninawakamata kama Mungu alivyonipa neema ya kuwatia mikononi mwangu. Ninaharibu mipango yenu, ninaharibu mikakati yenu, ninaharibu. Achia, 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 toka katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
46.
Hii story tutaenda kuisoma mwenyewe nyumbani, lakini nataka nikuelezee. Kuna jamaa fulani la Gati huko linaitwa Daudi, lakini kulikuwa pia na jamaa mwingine ambaye anaitwa Goliati. Huyu Goliati alilitokana jina la Bwana. Ingekuwa leo tukisema kwamba ni wale wasaidizi wa shetani ambao wanakuja kufanya uharibifu kwenye maisha yangu, ili jina la Bwana litukane. Wanaweza kazuia usiweze kujifungua salama, wanaweza kazuia usiweze kubeba mimba, wanaweza kazuia mimba uliyobeba isidumu ikawa miscarriage au premature. Wanaweza wakasababisha kitu fulani cha kukuaibisha au cha kuniaibisha ili jina la Bwana litukane. Inawezekana kuna kitu hapo katikati yako, wanaweza kufanya kwa mume wako, wanaweza kufanya kwa mke wako au kwa mtoto wako, ili jina la Bwana litukane. Sasa alitukana jina la Bwana sana. Okay, nikianzia pale mstari wa 41 kwa haraka haraka, wacha nisome. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyo Mfilisti, yani Goliati, naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Inawezekana shetani akikuangalia anakuona, huyu haelewi kitu, haoni kitu, huyu hafahamu kitu, huyu hafiki popote. Biblia inasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia, kumbuka neno, akamlaani Daudi kwa nini jamani? Kwa hiyo hivi vita ni vya miungu, sio vita vya kimwili. Anasema hivi 44, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ule watukana. 46, siku hii ya leo, hebu sema siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu,
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwako,
nami nitakupiga
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili ya kwamba dunia wajue, dunia nzima wajue ya kuwa
na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili ya kwamba dunia wajue, dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu wa Nehemia.
yuko Mungu wa Nehemia.
Halo, ngoja nikusomee Kiswahili cha kisasa kilivyoandika ule mstari wa 46, alafu na wewe rudia maneno haya.
Amen.
Siku hii ya leo Bwana amekutia mikononi mwangu,
Siku ya leo Bwana amekutia mikononi mwangu,
nami nitakupiga na kukukatakata kichwa chako.
nami nitakupiga na kukatakata kichwa chako.
Leo nitawapa ndege wa angani
Leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi
na wanyama wa nchi mizoga ya jeshi la shetani,
mizoga ya jeshi la shetani,
mizoga ya jeshi la maadui zangu,
mizoga ya jeshi la maadui zangu,
nayo dunia yote itajua ya kuwa
nayo dunia yote itajua ya kuwa
yuko Mungu katikati ya Nehemia.
yuko Mungu katikati ya taifa.
Mauti
Roho ya mauti,
ni mojawapo ya Goliati aliye mbele yako.
Goliathi aliye mbele yako, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti,
Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Nimekwambia usimwangalie kushoto wala kulia kwako. Roho ya mauti ni mojawapo.
roho ya mauti mojawapo.
Kule kuzimu walikusudia kwamba kwa sababu kuna damu inamwagika, kumbukumbu ya damu kumwagika ya Yesu Kristo.
Kule
Kwa hiyo wanachotaka ni kwamba kipindi hiki cha Pasaka watu wengi tu wamwage damu kwa ajali au kwa njia yoyote kufa. Yes. Roho ya mauti ni kisiki kimojawapo.
roho ya mauti kisiki kimojawapo.
Roho ya kukataliwa ni kisiki kimojawapo.
Roho ya kukataliwa ni kisiki kimojawapo.
Roho ya kukataliwa
Roho ya kukataliwa
ni roho za wafu zinaingia katikati hapo, zinakaa kama roho za kukataliwa, roho za wafu, alafu zinaenda kukataliwa mbele ya mahusiano.
mbele ya mahusiano.
Ng'oka!
Ng'oka!
Ni roho za wafu, roho ya mauti, roho ya maiti,
Ambacho ni roho za wafu, roho ya mauti, roho ya maiti, hicho kizuizi, roho ya maiti,
hicho kizuizi, roho ya maiti, roho ya maiti,
roho ya maiti,
wewe roho ya maiti,
wewe roho ya maiti,
umekaa kama kizuizi,
umekaa kama kizuizi, Come out!
come out!
Yes.
Umekaa kama kizuizi, tunakupelekea upanga wa malaika, upanga wa malaika, upanga wa malaika, upanga wa malaika,
Umekaa kama kizuizi, tunakupelekea upanga wa malaika, upanga wa malaika, upanga wa malaika, upanga wa malaika.
Umetesa watu,
Umetesa watu
kwenye eneo la mahusiano,
kwenye eneo la mahusiano,
eneo la kazi, la biashara, kwenye ofisi, kwenye fedha, kwenye mali, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uzao,
eneo la kazi, la biashara, kwenye ofisi, kwenye fedha, kwenye mali, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uzao,
katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, Malaika kata, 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 kata.
katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa, katika kichwa. Kata, Kama alikuwa ameshikilia moyo, ini, figo, bandama, kongosho, alikuwa ameshikilia mapafu,
Ini, figo, bandama, kongosho, alikuwa ameshikilia mapafu, alikuwa ameshikilia
alikuwa ameshikilia
matiti kwa kuweka kansa, alikuwa ameshikilia tumbo, chochote alichoshikilia leo atakiachilia, hata kama amemshikilia mume wako
matiti kwa kuweka kansa, alikuwa ameshikilia tumbo, chochote alichoshikilia leo atakiachilia, hata kama alikuwa ameshikilia mume wako mtarajiwa au mke wako mtarajiwa, leo Goliati utaachia,
mtarajiwa au mke wako mtarajiwa, leo Goliati utaachia, hata kama huyo Goliati ni mizimu
hata kama huyo Goliati ni mizimu
au yawezekana machifu,
au inawezekana ni machifu,
zile roho za wafu
zile roho za wafu
zinazoalikwa kwenye familia
zinazoalikwa kwenye familia leo,
leo, zile roho za kiukoo
zile roho za kiukoo
zinazoendana na majina ya kiukoo, majina ya kiukoo,
zinazoendana na majina ya kiukoo, majina ya kiukoo,
chinja!
Chinja!
Yes, wanachinjwa kweli,
Wanachinjwa kweli,
wanachinjwa kweli.
Wanachinjwa kweli, Wanachinjwa.
Yes, wanachinjwa. Kuna operation inaendelea kufanyika sasa hizi.
Operation.
Yes, wanachinjwa katika jina la Yesu Kristo.
Wanachinjwa Katika jina la Yesu.
Wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa.
Wanachinjwa, Wanachinjwa, Wanachinjwa.
Chinja!
Chinja!
Wamekufa na ule ugonjwa wake wa moyo leo, leo,
Leo, leo,
hiyo roho iliyobeba ugonjwa wa moyo
hiyo roho iliyobeba ugonjwa wa moyo na ugonjwa wake, malaika Chinja!
na ugonjwa wake, malaika chinja!
Yes.
Wengine wamebeba kansa
Kansa
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wengine wamekamata ufahamu, yaani mtu anafanya shughuli zake kama kawaida, hajui kwamba alishakuwa msukule. Oh,